Iko hivi, the season designed by God. Sawa eh?
Amen.
Nyakati zinawachiliwa na Mungu kwenye maisha yetu. Not for God's sake. Sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya sisi. Tumemwomba Mungu, we have prayed for him a lot. Tumeomba Mungu nyakati nyingi. Sasa yeye tumemwomba Mungu maombi mengi sana. Yeye anasema sasa kwake lazima kuwepo na season mbalimbali. Na season zile atakuja sema nimewasikia kilio chao, nimewakumbuka. Lakini kuna kufanya 1, 2, 3. There you are taking your right. Hapo ndo unaitendea season yako, unatembea ndani ya season ile. If you don't do that, my dear friend, sio kitu kizuri sana kusema, kwa sababu zinaweza zikakupita alafu asiwepo mwingine wa kuona, lakini kwa sababu uliziombea zitabaki zina hengi hewani, alafu adui atakuja kuzitumia na kuzichukua na atazitumia yeye. Haleluya. Fungua na mimi kitabu cha Zakaria sura ya 10 mstari wa kwanza, alafu nifungulie kitabu tena cha Zaburi 68 mstari wa 9. Naomba tusome. Tuanze na Zakaria mstari wa kwanza.
Tasoma Zakaria 10 mstari wa kwanza inasema, naam, Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo, wateswa kwa sababu hapana mchungaji.
Hapo hapo.
Amen.
Anachokueleza hapa ni kwamba anawapa mvua. Kuna kitu amesema tukiombe. Kwa nini anasema hivyo? Ilikuwa nyakati ambazo watu waliamini sana kwenda kutabiriwa na kusikiliza manabii wa uongo, kupewa vision na vitu vingine. Mungu anapoachia neema, anapoachia baraka yake, wengi wakawa hawawezi kujua ni neema imeachiliwa. Kwa hapa alikuwa ni Yuda anazungumzwa, ambaye Yuda ni Israel, lakini hapa amezungumza specifically one tribe of Israel ambaye ni Yuda, ambaye hakuchangamana na Wasamaria na vitu vingine. Kwa hiyo Mungu anachokionyesha hapa ni kwamba kuna nyakati ameziachia. Anasema ombeni mvua wakati wa masika. Tuombe mvua wakati wa nini?
Wa masika.
Wa masika. What does it mean? Maana yake ni nini? Kwamba kuna neema imeachiliwa katika nyakati fulani. Usiende nje ya ile mipaka ile neema, ukae ndani ya neema. Kama unaomba uombe within the boundary of that season, yani uombe ndani ya ile neema, kinachoachiliwa kwenye ile neema. Anaposema wakati wa masika, maana yake there is kuna availability ya mvua kunyesha kipindi hicho. Lakini anaposema ombeni mvua, maana yake ni hivi, imeachiliwa neema. That's the meaning of this. Ndio maana ya mstari, imeachiliwa neema. Sasa usiende nje ya neema. Wakati huo ndio kuna kuwezeshwa, kuna urahisi. Ndio nyakati hizo ukiomba unapata, kwa sababu uko ndani ya season ya Mungu, uko ndani ya season ya Mungu. Ukienda nje ya pale kwenye season ile, ukienda nje ya pale wakati Mungu anasema muabuduni Mungu, nyakati hizi ni za kumwabudu Mungu, na nyinyi mkaenda mkapambana au mkaomba maombi mengine, you are out of the season. The grace that was released by God, neema iliyoachiliwa na Mungu ni ya kumwabudu Mungu. Maanake mafuta yaliyoachiliwa ni ya kumwabudu Mungu, sio vinginevyo. So hata wale malaika wanaosimamia season watakushangaa wakati unaenda kufanya kingine zaidi ya pale, kumbe hujui neema imeachiliwa kwenye upande gani. Haileti maana kwamba eti ombeni mvua wakati wa mvua ipo wakati wa masika alafu tuombe tena. Ah, my dear friend, that is Bible. Hiyo ni Bible, Biblia imeandikwa, sio gazeti hili. Huyo mtu ameandika akiwa rohoni. These words ina kodi fulani imewekewa. Kwa hiyo Zakaria anawaita Waisraeli, anawaambia sikilizeni, neema imewachiliwa sasa hivi, ombeni neema hii. Nyakati hizi neema hii inayozungumzwa hapa ni mvua. Mvua hii ni neema, ni season yenye neema, ni season fulani. Inaweza kuwa season ya baraka, inaweza kuwa season ya neema, inaweza kuwa season ya giving. By any means we are supposed to exercise our right. Ninachokizungumza maana yake, ukiletewa season ni haki yako. Ulimuomba Mungu, amekuletea nyakati zile. Sasa zitumie vizuri, usipozitumia zitakwenda. For every season you have a right to exercise. By any means, do kila unachoweza kufanya. Fanya gharama yoyote, fanya kwa namna yoyote, uhakikishe una participate kwenye kile kitu. Ndicho kinachotukuza, ndicho kinachofanya sisi tunaongezeka maarifa. Tumshukuru Mungu pia ametupa neema. Sometimes tunaelewa majira fulani tu, tuko majira fulani tunaelewa na tunayatangaza. Kwa sababu one of difficult things kwenye utumishi, kwenye kanisa la leo, kwa mtu wa kiroho ni kuelewa nyakati alizonazo. Shetani amepambana nazo sana hapa, ana distract mind za watu wasielewe. Hata ukielewa anakuja kupambana na wewe ukose nini, lose focus.
Usiweze concentrate useme sasa hivi ni kipindi cha kumwabudu Mungu, ngoja nikitumie vizuri. Na ile saa nyingine hata nisome kumwabudu Mungu ni nini. Nasoma kwenye Biblia. I'm just trying to read. Nini maana nijifunze kumwabudu Mungu ni nini? Ni wakati ule ambako napeleka mahitaji yangu? No. Ni wakati ule no, kumtukuza yeye tu. Kuona kwamba yeye alinifanya hivi nilivyo. Hata kama nina shida, sina haja ya kueleza shida yangu. Ni kwamba ni muda wa kumwabudu, ni mfalme. The Lord God our King. We worship him. Tunamwabudu yeye sasa. Tunaamini yeye ndio final authority. When you are worshiping, the importance of worshiping God, umuhimu wa kumwabudu Mungu ni kuimarisha mahusiano yetu na yeye. Nenda mahali popote, mtu mwenye neema anayetembea na Mungu vizuri anajua kumwabudu Mungu. Anajua ameumbwa kumwabudu Mungu, sio kupigana vita. Ameumbwa kumwabudu Mungu. Anautafuta sana upande wa Mungu na kumpendeza Mungu, ku strengthen relationship, kuimarisha mahusiano yake na Mungu kuliko kupambana na kujua upande wa giza, kupambana na mambo ya giza. Otherwise Mungu amekwambia upigane na hiyo roho. Lakini kama hujaambiwa, kwa sababu Mungu anachokifanya pia, roho ikija duniani, ikija kwa hataki kufanya chochote, anaamini kuna mtu. I'm telling you truth, the truth is, anaamini kuna mtu atafight nayo, sio Yesu atatoka mbinguni kupigana naye. Kwa hiyo lazima wewe uende sasa uombe. Unapoomba una exercise pia, unaanza kuchukua nafasi, unaanza kuchukua nini? Nafasi yako. Wakati unashindana, ana release viumbe, angels to assist you, huwapa nguvu, anawapa nguvu wale ambao nini? Walio hodari. Hujafanya chochote, hauwezi kuwa hodari. Hakuna uhodari kama hakuna kitu kinachofanyika. Hakuna hodari kama hamna kitu kinachofanyika. Hodari ni kuchukua hatua, ulichoambiwa unakifanya. Ndipo msaada unatokea mara, kwa sababu huyu amechukua hatamu kwenda kufanya, lakini anahitaji msaada kutoka juu, msaada kutoka juu ukamsaidie nyakati hizo. Make sure every season, my dear friend, use them effectively. Zitumie vizuri. That's why we came now. Where we came. Hapo ndio tunapokuja sasa. Tunahitaji neema. Neema ambayo Mungu alituchagua akatuona kutoka kwenye maisha yetu, kutoka wapi, kutoka kwenye familia zetu. Tulishachaguliwa tayari. Ile ni neema nyingine. Ni neema ya kuchaguliwa, ya kupendelewa, ambayo kuomba. Hakuna mtu aliomba kuokoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu anavyowainuaga watu. Process by process, through his season, kupitia majira yake mbalimbali. Do the right things at a convenient time. Naomba nifungulie pale 68 mstari wa 9. Ule muda uliokubaliwa fanya kwa usahihi.
Nitasoma Zaburi 68 mstari wa 9.
Yes.
E Mungu, ulinyesha mvua ya neema, urithi wako ulipochoka uliutia nguvu.
E Mungu, ulinyesha mvua ya neema, urithi wako ulipochoka uliitiwa nguvu. It is a season. Kulikuwepo na nyakati, lakini waliokusudiwa wakafika sehemu wakachoka. Sasa Mungu anasema ulinyesha neema, maana yake wanatakiwa sasa waje na Mungu, wamuombe Mungu kwamba tusaidie, tupe neema ya kupita hapa. Sio neema ya kuchaguliwa kwenye wokovu, ni neema ya kuexercise your right, ni neema ya kutembea kwenye zile nyakati ambazo umeletewa ili uweze kufanya vizuri. We need grace. Ukiacha hivyo hivyo tu, my dear friend, aha, sio rahisi. Adui apende tu ufanye alafu uongezeke. No, no, lazima kuna neema inahitajika nyakati za season mbalimbali zikitangazwa, mwambie Yesu, nisaidie niweze kuwa miongoni mwa wanaofanyika baraka kwenye hii season, niweze kutembea, niweze kufanya yanayonistahili kuyafanya ili nifike huko unakotaka. We need grace. Tunahitaji neema. Mimi mwenyewe nahitaji neema. Na madhabahu ya babangu naitumikia, nahitaji neema kubwa sana tu. Sometimes I cry, naona vitu vingine mpaka vinanitetemesha. Ni season imekuja kwenye maisha yangu. If I am not doing it, means I miss season, my season imepotea. How can I do it, my Lord? Give me grace. Nipe neema, nipe neema, nipe neema. Maana yake neema, nipendelee, nifanyie rahisi, nisaidie, nifanyie kwa urahisi. Siwezi kwa akili zangu mwenyewe, kwa nguvu zangu mwenyewe. Help me Jesus. Nisaidie Bwana. Tuma malaika wako waniwezeshe Bwana, katika kila eneo, katika kila engo ya maisha yangu, kwa ajili ya season hizi niweze kuzitumia vizuri, niweze kubariki, kuwa baraka, kwa sababu ni season zinakuja kwa ajili ya mimi kuwa baraka na sio kwa baraka yangu nibarikiwe mimi. No. Sasa vitu ambavyo vijana hamuelewagi wengi, mnafikiri kwamba nimeitwa mwenyewe mimi. Yaani hapo ndo mmechengwa. Hamjui kwamba when you follow the call, the man of God who is called by God, na umeitwa naye ukasave chini yake, under him, the blessing of that man is your blessing also. Akiinuliwa sana na nyinyi mtainuliwa sana. Akibarikiwa sana na Mungu, Mungu akimwambia you are blessed, maana yake na nyinyi mmebarikiwa. Sio mimi mwenyewe, Ni wote tulio Rivers of Joy. That's why we work as a group, as a team. Wewe saa nyingine unanisaidia vitu vingi. Unachofanya hapa, my dear friend, unachokifanya hapa, unakuja kufanya usafi Jumapili, you are serving God under me. You are serving God. Unatumikia agano langu na Mungu wangu. Lakini sio kwamba hautumiki, unamtumikia Mungu hapo. Haleluya. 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 Anaona nawaambia hicho kitu muelewe. Hakuna namna nyingine ambako Mungu angekuchukua akakutumie wewe asipokuweka chini ya mtu ambaye ameshaitwa ili akutrain. Kama itafika nyakati ambazo Mungu atahitaji kusimamisha mwenyewe, atakusimamisha kutokea mikono yangu. Lazima utokee kwa mtu. Yesu mwenyewe amekuja duniani, amepita kwa Yohana Mbatizaji.
Yes.
Hajaanza kazi, ni Mungu yule mzee. Hajaanza kazi bila kupita kwenye mikono ya mtu huko duniani. Awekee mikono. Muelewe hicho kitu. That's why now there is a problem in the church. Kanisani kuna tatizo. Mtu akiweza kutoa vipepo viwili, kuona mambo ya maono, kuona vitu vision na nini, anatabiri kidogo, anasema naye amekuwa nabii, amekuwa mtume, anaenda. Hakuna hata mtu aliyemtangaza kwamba wewe ni nabii au apostle. Amejitangaza mwenyewe. My dear friend, you hear from the spirit, but we need someone to confirm in the realm, physical realm. Lazima mtu akuconfirm mwana wa Mungu. Unaona tunachotangazaga tunasema wewe uko hivi na wewe ni hivi. Hauwezi kule mbinguni ukafika sehemu ambako Mungu anaanza kutrain kwenye ile eneo kama ni apostle, kama hatuja kutangaza. Utakaa hivyo hivyo kwa sababu hata kama alikuwa anakutokea lakini hujui. Amesha kutangaza sasa ataanza kutrain vitu mbalimbali. Tukiwa season utazijua. Season zangu za kutrain. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tuelewe hizo principles za rohoni. God is a God of season. Na haji kuangamiza wanadamu, anakuja kutusaidia wanadamu. Tukishindwa kufanya sawa sawa na anavyotaka, sio yeye ameshindwa kukuwezesha. We lack knowledge. Tumepungua maarifa. Hapo ndio upungufu wetu umetokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Understand the season, and especially when you are fellow. Sawa? You are fellow. When you say when you are brethren. Sawa? Anapita kwenye season fulani, alafu ukagundua kabisa kuna kitu anaelemewa, ukamuinua, ukamsaidia. My dear friend, my dear friend, you are saving destiny. Usimcheke. Kuna mwingine anaweza kapitia jambo la aibu sana. You are brethren. Tuko nayo kanisani. Ni watu wa Mungu, akapitia jambo la aibu. Ni season yake. Unafikiri Mungu atakuinua kuwa juu bila kuwa anapita kwenye aibu? Aliyekudanganya ni nani ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe.